Na mimi naomba nyinyi, Busia ni kubwa kuliko Sidai ama kuliko wewe ama kuliko jamii yoyote katika kaunti yetu ya Busia. Busia ni kubwa. 2022 Busia ilikuwa inapasuka kwa misingi ya kikabila, Waluya na Wateso. Nyinyi wote mnakumbuka msemo ulikuwako ilikuwa Wateso wano, na mimi sikupendelea hiyo msemo ya kugawanyisha Busia, nikatumia hekima yangu kama ya ule Suleimani katika Biblia, kwa ya kwamba wanawake wawili walipong'ang'ania mtoto mmoja alisema tukate. Mimi sikutaka Busia ikatike, nikasema kama ni haya, ndugu yangu kaa, chukua. Na nashukuru jamii ya Wateso kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuchukua uongozi. Kwa nini? Kulikuwa na Waluya wawili kwa debe na Mteso mmoja, Mogoria Mteso mmoja. Waluya walikuwa wawili, kulikuwa na Otuoma na kulikuwa na Bunyasi. Lakini Wateso walisema ukabila ishindwe katika jina la Yesu. Wakaenda wakaunga mkono Mheshimiwa Otuoma, wakasema ni Mluya, hatutaki kujua yeye ni Mluya, yeye ni mtoto wa kaunti ya Busia, tutampatia kura. Na wakampatia kura. Leo hii ikiwa kuna mtu yoyote atakuja kati yetu hapa kututenganisha katika misingi ya kikabila, hebu ashindwe katika jina la Yesu. Sisi ni jamii moja. Mtu akipewa uongozi ashindwe na uongozi, hebu ondoka, achia wengine wafanye uongozi, ama namna gani? Mimi nimekuja kuomba nyinyi kwa unyenyekevu kama mtoto wa Busia, sio kama Mteso, sio kama Mluya, Mjaluo, makabila yoyote, kama mtoto wenu wa Busia. Munipatie nafasi niwaongoze, niwafanyie kazi kama gavana ya Busia County. Hata wale wako hapa ambao wanalia leo, hiyo kilio mko nayo, Sidai anakuja kuwapangusa machozi hiyo wakati ikifika. Na wale wanaongoza saa hii, msikuwe na shaka. Mimi nikikuja katika uongozi sina shida na wewe, mimi nakuja kukuongoza hata wewe. Uongozi wa Sidai ni kama mvua. Mvua ikinyesha haichagui mahali inanyesha. Uwe unalima hapo, ulimi unakinyesha ama nini, itanyesha. Hiyo ndio uongozi Sidai atakuja nayo. Mpaka hapo tumekubaliana. Si Mungu akubariki na ibariki hata mimi. Tuweke maombi mbele. Kura Sidai hana maana. Nashukuru sana na Mungu ajalie mema. Asante.